Ayo, God, this is crazy.
Tukiwa tunaelekea katika kipindi hichi cha uchaguzi mwaka huu 2025, kumekuwa na mambo kadha wa kadha katika mitandao ya kijamii, vingine vikiwa vinashangaza na vingine vikiwa vinahuzunisha kidogo, lakini alright, God ana bless na mambo yanaenda. Sasa kumekuwa na hali fulani vya Watanzania kutoa comments katika peji za watu mbalimbali huko Instagram, Facebook na hata TikTok wakisema kwamba no reform no election. Kumbuka kwamba hii ni kauli mbiu ya chama pinzani Chadema kutoka Tanzania ambayo kwa sasa ndo kauli mbiu inayotumika katika chama hicho. Kauli mbiu hii imemfikia mpaka msanii wa Nigeria anayefahamika kwa jina la Chella akitamba na ngoma yake inayoitwa My Darling. Sasa kwenye comment section katika posti yake kila mtu ameibuka na kusema no reform no election. Hii imemshangaza sana msanii Chella, kwa nini baadhi ya Watanzania kucomment hivyo kwenye posti yake. Hakuamua kukaa kimya kwa swala hili, ameamua kuwaambia Watanzania kuwa yeye ni msanii na sio mwanasiasa, hivyo hajapendezwa sana na comments hizo. Kumbuka kwamba kauli mbiu hii hapo mwanzo ilianzishwa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe, lakini haikuwa trending sana. Sasa kipindi hiki akiwa mwenyekiti mpya wa Chadema Tundu Lissu, kauli mbiu hii ya no reform no election imekuwa ikitamkwa sana katika mitandao ya kijamii. That's how it is.
I'm not getting it right because I do music, right? I don't do politics and I ain't know nothing about politics, but bro, my comment section, they fear me. I'm scared. Like, what is no reform, no reform, no election? And I'm seeing too much of it already, and I'm not getting it right, bro. Is that something you need to tell me about that, Tanzanians, please? What is going on? What is
Mimi naitwa Nordis Location na hii ni Fahamu TV. Usahau kutufollow katika page yetu ya Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Ciao.